Black Chair. Tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka 2018, wiki tatu tayari tumekwisha zila za mwezi wa 5, tunaelekea sasa katika mwezi wa 6, katikati kabisa ya mwaka 2018. Bila shaka mwaka unakwenda vizuri au vipi? Kama hauendi vizuri basi ndio hivyo, majali wa Mwenyezi Mungu, Mungu atasaidia na mwaka utakwenda vizuri hapo baadaye. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu sana katika The Black Chair, show ambayo kama kawaida inakujia kila siku za Jumanne kama hii pamoja na Ijumaa. Okay, tuanze na siku ya Jumapili ambapo katika makao makuu ya Wasafi Media Group, Diamond Platnumz pamoja na timu yake walikuwa wanafanya uzinduzi wa kipindi kipya kiitwacho Nyumba ya Imani, ambacho kitaongozwa au kinaongozwa na shehe maarufu na mwenye visa lakini mwenye mawaidha mazuri sana aitwaye Sheikh Pozeo. Atakuwa anatoa mawaidha sasa hivi katika mwezi mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhan kupitia Wasafi TV, producer akiwa ni Zamaradi Mketema. Kwa hiyo pale wageni mbalimbali walialikwa kwa ajili ya uzinduzi wa kipindi hicho. Kulikuwa na wageni wengi sana, lakini miongoni mwa wageni ambao walitia fora zaidi ni Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. Tunafahamu kwamba hawa wasichana wawili wana link ya moja kwa moja na Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba Wema ni ex wa Diamond, lakini vile vile Hamisa akiwa ni mama wa mtoto wa Diamond, mtoto wa tatu aitwaye Dylan. Sasa najua umeona interview nyingi sana za kile kilichoendelea katika source mbalimbali za media zilizokuwepo pale YouTube, umeona video mbalimbali, lakini naamini unataka kujua ama kupata mtu atakayekueleza kilichoendelea, hasa hasa baada ya Hamisa na Wema Sepetu kuonana pale katika makao makuu ya Wasafi Media Group. Mtu mmoja ambaye ameshuhudia tukio zima kuanzia mwanzo mpaka mwisho aitwaye Dini Nasoro, mtangazaji wa Dizzim Online, ametueleza. Nimezungumza naye, nimemhoji kutaka kujua kile kilichoendelea, na yeye alikuwa na mengi zaidi ya kushare nasi sisi ambao hatukwenda katika tukio hilo. Dini Nasoro anafunguka.
Wa kwanza kufika pale kwanza kabisa alikuwa Wema Sepetu, ingawa kwa jinsi ambavyo mimi niliangalia, kwa sababu mimi nilikuwa pale red carpet kwa pembeni kabisa, so kila mtu ambaye alikuwa anaingia pale mimi nilikuwa namuona. Kwa hiyo wa kwanza kabisa kufika alikuwa Wema Sepetu, akafika pale red carpet akawa anafanya interview na Wasafi TV. Alafu Hamisa Mobetto naye alikuwa amefika kwenye gari yake, na pale ambapo alikuwa amepaki gari yake kwa mara ya kwanza alikuwa anaangalia moja kwa moja red carpet. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa sababu pale kulikuwa na taa nini, akaona kabisa pale mtu gani ambaye yuko pale red carpet ambaye ni Wema Sepetu. Baada ya hapo Hamisa kama ameenda kwa mbele hivi ili kwenda kupaki gari sehemu ambayo gari zilikuwa zinapaki. Kwa akaenda pale akapark, akarudi. Alivyorudi pale baada ya Wema Sepetu kumaliza interview na Wasafi, akaja Dizzim kufanya interview. Alafu hapo Hamisa naye alivyotoka kule akaja moja kwa moja red carpet hapo kwa Wasafi. Kwa hiyo wakati wanapishana hapa, yani wanapishana, Wema Sepetu anakuja Dizzim na Hamisa Mobetto anatoka kwenye gari anaenda kwenye red carpet ambako Wema Sepetu ametoka kuhojiwa, hapa hawakusalimiana. Lakini pia baada ya Hamisa Mobetto kutoka Wasafi pale red carpet kuja Dizzim kufanya interview na Wema kutoka pale ili kwa ajili ya kuingia ndani, pia pale hawakusalimiana na walikuwa kabisa hivi, yani wanapishana hivi kabisa, hawakuweza kusalimiana. Lakini hata pale muda ambao ulifika kuingia ndani, Wema Sepetu ndio ambaye alitangulia kabisa kuingia ndani na alienda kukaa meza ambayo kulikuwa na manager wa Diamond Platnumz ambaye ni Salam, lakini pia kulikuwa na Fela na ambaye pia ni manager wa Diamond Platnumz katika ile meza, na timu nyingine kabisa WCB na watu wengine kabisa WCB walikuwepo katika ile meza. Lakini Hamisa alivyotoka pale akaenda kwenye meza nyingine ambayo kidogo inakaribiana na stage, naweza kusema kitu kama hiko, karibia na stage, na alikuwa amekaa na watu wengine, wadada wengine, ambaye mmoja nilisikia kama ni mdogo wake, ni ndugu yake ambaye alifuatana naye. Kwa alikuwa amekaa pale kwenye meza na kamera pale nyingi sana zilikuwa zinamwangalia sana Wema Sepetu katika ile meza ile. Sasa sielewi kama kuna kitu kingine ambacho walikuwa wanakitafuta ama ni aje, lakini kamera mara nyingi sana zilikuwa zinamulika Wema Sepetu. Ingawa kuna watu wengine pia ambao zilikuwa zinawamulika, lakini kwa vile Wema ni mtu ambaye watu wengi sana walikuwa wanatamani afanye kitu chochote kile, ama Hamisa afanye kitu chochote kile, kwa hiyo kamera zilikuwa zinacheza sana kwa Wema, kidogo zinarudi kwa Hamisa, kidogo zinaenda pale stagini pale.
Nani ambaye alileta mshtuko sana kwamba alipoingia ama alipotoka, mkwara watu walivyokuwa wanamwangalia, wanavyokuwa wanashangilia na nini, kati ya Hamisa na Wema, nani ambaye uliona alitikisa yani pale?
Kiukweli kabisa mtu ambaye anaweza kusema kwamba alishtua sana watu ni Wema Sepetu. Sasa mpaka sasa hivi sielewi kitu gani hasa, kwa Kwa sababu siku zote Wema tunamfahamu, tumemzoea, lakini kwa siku ya jana yani sasa sielewi kama siku zingine, kwa sababu mimi sio show zote ambazo Wema Sepetu anakuwepo na mimi nakuwepo. Lakini siku ya jana kwanza pale pale tu nje kuna watu wengine ambao hawakualikwa, wale watoto watoto nini, vijana vijana wengine walikuwa nje kabisa. Kwa hiyo kitendo cha Wema kuingia tu pale wanamshangilia madam madam madam, zile kelele zile. Lakini baada ya kuingia ndani pia Wema Sepetu ile sehemu ambayo alikuwa amekaa, kuna watu ambao walikuwa wanashindwa kabisa kuvumilia. Wanaenda pale wanamsalimia hivi. Lakini hata ile time ambayo kuisha ile shughuli, baada ya kuisha pale, unajua ile mnakuwa mnasimama simama pale, mnachanganyika changanyika hivi. Wema, kuna grupu kubwa sana la watu lilimvamia Wema Sepetu. Ukiachilia mbali wale waandishi wa habari ambao walishindwa kupata interview nje mara ya kwanza, wakawa wamepata pale mwishoni kabisa. Kwa kuna watu wengi sana ambao walikusanyika kwa Wema Sepetu pale. Kuna wale ambao walikuwa wanataka kupiga naye picha, lakini kuna wale ambao waandishi wa habari ambao walikuwa wanataka habari, lakini kuna watu wengine tu ili mradi tu kumwangalia Wema Sepetu, kitu ambacho atakuwa anakifanya na nini. Lakini kitu kingine ambacho labda kilizidi kuleta mvuto baada ya Diamond na yeye kuibuka pale pale sehemu ambayo Wema Sepetu amezingirwa na watu watu pale, na yeye akaibuka pale na walikuwa wanapiga picha kwa Diamond, na yeye pia alionekana yani zile picha kama za kuibia zile, unakuta watu wanapiga picha alafu unaibia kuingia.
Photobomb.
Yes, ndio hizo picha ambazo Diamond pia alikuwa ameonekana.
Okay.
Naweza kusema kwamba baada ya pale sasa Wema Sepetu kuondoka, ile time ambayo Wema alikuwa anaondoka, mpaka kuna baadhi ya watu tukahisi kwamba kule nje kuna tukio lingine, kwa sababu kulitoka watu wengi sana nao wanaenda nje. Waandishi wa habari wa Mbeya wale nao ikabidi waende kule nje. Ulize huku nje sasa kuna nini? Kumbe Wema Sepetu ndo anaondoka hivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika watu ambao sijui niseme walivuta watu ama walikuwa kivutio zaidi kwa siku ile ya jana pale, Wema Sepetu ni mmoja wapo. Na sasa sijui kwa sababu anapenda sana ile kuangaliwa sana ama ni aje.
Na Diamond katika shughuli nzima alikuwa anafanyaje? Kama ulikuwa unamuona alikuwa anafanya nini pale?
Kiukweli naweza kusema kwamba Diamond kwa siku ya jana mimi alinishangaza sana. Sio kwa ubaya, kwa uzuri, kwa sababu sikumtegemea kama Diamond anaweza kufanya kile kitu ambacho amekifanya. Kwanza alikuwa ni mtu ambaye atulii, na kuto kutulia kwake kwa maana kwamba anataka kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Alifika pale red carpet, yani kuna watu ambao rasmi wanakuaga kwa kuelekeza, unatakiwa upite hapa, upite hapa. Nilitegemea labda kuna watu wengine kama kina Makame hivi ama kina Kadomomo na wengine watakuwepo pale kwa ajili ya kuambia, jamani mnatakiwa kupita hapa, si unajua ile maelekezo. Lakini ile sehemu alisimama mwenyewe Diamond. Yani Diamond ndo anamwambia, usipite hapa, pita hapa, ama akipita star hivi anasema hutakiwi kuingia huko mpaka ufanye interview. Yani alikuwa mtu ambaye mpaka alifikia hatua Diamond, kuna wakati alivua kabisa viatu Diamond. Yani alikuwa ni mtu ambaye yani sio Diamond yule ambaye tunamjua, sio Diamond yule wa kwenye ngoma zake zile ambazo haleluya sijui nini. Yani tofauti kabisa, ni mtu ambaye yani kama mtu hivi unamuonaga kwenye TV na pale jinsi ambavyo alikuwa anafanya unaweza ukasema huyu sio Diamond. Kulikuwa na mabodyguard wengi sana pale, lakini kuna mmoja alimwambia kabisa, hebu kwanza niache kwanza, nifanye hiki kitu ambacho kiko natakiwa kufanya sasa hivi. Kwa hiyo alionyesha kitu cha tofauti sana. Watu ambao wanamfuatilia Diamond kwa siku ya jana kama walimuona, lazima watakuwa wameshangazwa sana na kile kitu ambacho amekifanya. Naweza kusema kwamba vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya Diamond ni vitu ambavyo labda wanawake ndo unajua, tunasemaga wanawake ndo watu ambao wanatakiwa kukaribisha wageni sana. Lakini kile kitu akifanya Diamond, na alikifanya peke yake. Yani peke yake ndio ambaye alikuwa anafanya kile kitu. Mnatakiwa hivi, mnatakiwa hivi. So mwisho siku nikaamini ule msemo ambao wanasema Diamond ni mtu ambaye haringi, hajisikii, kwa sababu nilitegemea atakuwa huko amekaa huko kama bosi, lakini kiasi kwamba mtu yote kama hukuwahi kumtania Diamond unaweza ukajikuta ulimtania ile siku ya jana kwa jinsi ambavyo alijiweka.
Well, kwa wale ambao hatukuwepo, bila shaka Dini ametusaidia kuweza kujua kilichoendelea. Na sasa Wema, Hamisa na vile vile umesikia Diamond alikuwa mstari wa mbele na ule ubosi wote alikuwa ameuweka pembeni. Tuhamie kwa mchekeshaji maarufu sana kwa sasa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, Idris Sultan. Kama unamfollow Instagram utakuwa umeona video hii ambayo inamuonesha akizungumza na wazungu hawa ambao ni crew ya kile ambacho kinaonekana kama ni production iliyokuwa inaendelea. Sasa Kiingereza ambacho Idris amekizungumza na wazungu hawa kimewashangaza wengi sana. Amekuwa akijifunza ile British accent, yale matamshi ya Kiingereza ya Waingereza wenyewe kule ndani kabisa. Na yeye basi anavyoongea ni kama vile kazaliwa huko. Hebu msikilize.
Okay, here we go. Like, what's the good thing you can say about me?
Come on,
Come on. All right, am I that bad?
I loved your picture of the royal wedding.
You're actually confirmed actually at the royal wedding, are you?
Yeah, you were you and Harry are tight, aren't you?
Right, where's Darren? Oh yeah. See, I knew Harry was bullshit from the beginning.
Or is it Meghan?
I had to really replace him at some point.
Are you one of Meghan's exes?
So the other guys have stuff to say about me. Do you have any good things to say about me?
Lee, you coming in? Come on, Lee, come in.
I've never met this man before in my life. Do you have anything nice to say about me?
Do you know what?
Yep. Is there anything good you can say about me? Why does everybody not have nothing anything to say? No, nobody has anything good to say about me.
Tuko sehemu ambayo siwezi kusema ni wapi, tuna shoot kitu fulani kikubwa sana ambacho pia sitaweza kusema ni nini. Sasa my crew nzima for some reason imekuwa ni British people wengi sana, yani karibia crew nzima actually, from the director wote, producers na nini, writers, script writers, karibia wote ni British people. Watanzania hawanisikiagi mimi nikiongea Kiingereza, kwa hiyo mimi wakinisikia nikiongea mara moja lazima wanakuwa wanashtuka na vitu kama hivyo, labda mpaka sasa hivi nimeshapost karibia video 5 zote nikiwa naongea kawaida hivi hivi, lakini kila video watu wanakuwa wanashtuka na nini. Wanaoshtuka kuhusiana na accent yangu wengi ni watu ambao siku zote labda hawajai kunisikia nikiongea Kiingereza au nini for the past year, kwa sababu nadhani kwa mwaka mzima sasa hivi Kiingereza changu imekuwa kiko hivi because of a lot of practice na nini na kila kitu. Kwa mpaka sasa hivi sina hata ile accent yangu ya zamani kabisa, yani imepotea. Kama ukisikiliza kipindi ambacho labda nilikuwa ndo nimeanza labda Big Brother kipindi kile zamani na sasa hivi, yani ni vitu viwili completely different. Kwa hiyo ni interface, unajua ni kama mimi tangu zamani tu Kiingereza changu kizima ni acquired, ni kuanzia nimejifunza mwenyewe vitabu nini, movies na vitu kama hivi, documentaries and stuff like that, ndo kuja kufikia hapo. Kwa hiyo ndio maana mimi nakuwa naogopa sana kuongea Kiingereza na Wabongo, kwa sababu mtu anaacha kusikiliza kitu gani ambacho unamwambia, anaanza kusikiliza ile accent yako. I understand iko shocking kwa mtu ambaye yuko TZ labda, ambaye sio kwamba eti nimekulia au kuishi UK na nini, kwa naongea labda British accent na nini, alafu sio Cockney wala vitu kama hivyo. It's more like ni posh accent, the proper proper English accent, because nime practice kuongea the proper proper English accent ile ambayo hakuna slang words wala nini, there's not any other mixtures of our stuff in it, na vitu kama hivyo. Na nimekaza kwa muda mrefu kusema kweli, na kila nikiongea na marafiki zangu Kiingereza na nini, kila siku najifunza neno jipya, kila siku najifunza neno jipya. Kwa ukikaa baada ya muda unakuta misamiati imejaa mingi, it's more acquired, mtu yote anaweza kufanya. So sidhani kama watu wanahitaji kuwa shocked or anything, au eti kwamba it's an endorsement au nini. Anybody anataka kuongea some type of an English. Kwa nini Watanzania wengi sana ambao wanajifunza Kiingereza au wameshasoma Kiingereza mpaka sasa hivi, kwa nini wanaongea American English, eh? Is it English ambayo tumefundishwa shuleni? No, not really. Lakini watu wanaongea American English ni kwamba wamekaa eti Marekani muda mrefu? No, not really. Ni kupitia vitu ambavyo vingi wanavyoviangalia na vitu kama hivyo kuweza ku acquire. Kwa hiyo wameona wakapenda waka acquire that thing. I'm different on the other hand. Kwa hiyo ndio maana naona it's more of a shocking factor and stuff like that. Ndio maana nakwepaga sana kuongea mimi Kiingereza nikiwa sana sana TZ au nini, basi tu ili kwanza watu wataanza kuambia hujapeleka shule, kwa hiyo haina.
Tumalizie na harusi ya kifalme, Royal Wedding, ambayo ilifungwa siku ya Jumamosi kule nchini Uingereza. Prince Harry amefunga ndoa na Meghan Markle, Marekani huyu ambaye alikuwa mwigizaji wa tamthilia pamoja na filamu. Harusi imekuwa imetrend sana duniani kote, ilikuwa inarushwa live katika vituo karibu vyote vya habari, CNN, Sky News, BBC News na kwingine kote, Al Jazeera. Kila ulikuwa ukitune TV hizo unakutana na harusi hiyo ikiruka live kabisa kutoka Windsor huko nchini Uingereza. Baby Sky ana taarifa zaidi ya kile kilichoendelea na kile ambacho kinaendelea baada ya harusi hiyo.
Miongoni mwa wageni mashuhuri waliohudhuria kwenye harusi hiyo ni pamoja na David na Victoria Beckham, Oprah Winfrey, Priyanka Chopra, Serena Williams, Tom Hardy na George Clooney na mkewe Amal. Wengine ni waigizaji wa zamani wa tamthilia ya Suits iliyompa umaarufu Meghan. Pia miongoni mwa walioalikwa walikuwepo wapenzi wa zamani wa Harry, Cressida Bonas na Chelsy Davy. Na kwa mujibu wa tovuti ya US Weekly, Meghan hakuwa na tatizo kabisa. Kwa upande mwingine, upweke na kukaa mwenyewe kushuhudia binti yake Meghan akifunga ndoa na Prince Harry na kubadilika wadhifa hadi kuwa princess haukuwa kikwazo cha furaha kwa mama yake Doria Ragland, Marekani mwenye asili ya Afrika. Mama huyo alikuwa ndugu pekee wa familia ya Meghan aliyeshuhudia harusi hiyo ya kifalme. Akiwa amekaa mwenyewe, macho ya Doria yalionekana kulengwa na machozi, machozi ya furaha. Kamera zilimnasa Doria akipambana na hisia zake katika sherehe nzima, hasa hasa wakati Meghan na Harry walipokuwa wakibadilishana viapo. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii walimpongeza mama huyo kwa ujasiri wake wa kuhudhuria na kukaa mwenyewe. Doria Ragland alipeana talaka na baba yake Meghan, Thomas Markle Senior, mwaka 1987, kipindi binti yao ana umri wa miaka 6. Baba yake hakuweza kuhudhuria harusi hiyo baada ya kupata mshtuko wa moyo wiki iliyopita. Kwa upande wa gharama za harusi hiyo, CBS wameripoti kuwa imegharimu takriban dola milioni 45 za Kimarekani. Kiasi hicho ni kidogo sana ukilinganisha na harusi ya mwaka 1981 ya Princess Diana na Prince Charles ambayo iligharimu dola milioni 110. Hata hivyo, harusi ya Harry imegharimu zaidi kuliko ile ya kaka yake Prince William ya mwaka 2011 iliyotumia dola milioni 34 kwa mujibu wa CNBC. Gharama kubwa lakini haikwenda kwenye ukumbi, nguo, chakula wala mapambo, bali ni kwenye ulinzi wa mastaa na wengine waliohudhuria kwenye sherehe hiyo. Ulinzi pekee uligharimu kiasi cha dola milioni 40 ukilinganisha na takriban dola milioni 32 za harusi ya William na Kate. Itifaki za ulinzi zilikuwa ni pamoja na wadunguaji aka snipers waliokuwa wamemwagwa na kujificha kwenye paa za majengo yanayozunguka eneo la sherehe, tayari kuondoa uhai wa mtu yeyote ambaye angeonekana kuwa na hila ya kuwadhuru maharusi. Vingine ni polisi pamoja na kile kiitwacho counter UAV system yenye kazi ya kuzima kamera za drones za mapaparazi wenye nia ya kupata picha au video pamoja na mtambo wa kuharibu drones nyemelezi. Pia kutokana na bwana harusi kupitia jeshi, kulikuwepo na ulazima wa usalama kuimarishwa zaidi. The Independent nao wamedai kuwa matukio ya kigaidi nchini humo miezi ya hivi karibuni yamepelekea ulinzi kuwa mkali zaidi kwenye harusi hiyo. Wakati huo huo, Prince Harry na Meghan Markle wana muda mchache wa kupumzika kutoka kwenye harusi yao iliyoonekana kama hadithi ya Cinderella, na badala yake wanaingia kazini kama kawaida wiki hii. Tofauti na maharusi wengine, Duke na Duchess of Sussex hawatakwea pipa kwenda sehemu nzuri kwa ajili ya fungate lao. Badala yake wataendelea na majukumu ya kifalme kwa mara ya kwanza wakiwa kama mume na mke. Wapenzi hao waliobadilishana viapo kwenye ndoa iliyotazamwa na mamilioni ya watu duniani kote, leo Jumanne wanatarajiwa kuhudhuria sherehe katika bustani ya ikulu ya Buckingham kama sehemu ya sherehe za kuzaliwa kwa baba yake Prince Harry, Prince Charles aka Prince of Wales mwenye miaka 70. Sherehe hizo zinafanyika ikiwa ni miezi 6 kabla ya siku yake halisi ya kuzaliwa ambayo ni Novemba 14. Ndoa hiyo itabadilika kuwa moja ya matukio makubwa zaidi katika historia ya familia ya kifalme ya Uingereza kutokana na sababu nyingi, ikiwemo Meghan kuwa mwanamke mwenye asili ya Kiafrika kuwa princess, na pia hiyo ikiwa ni ndoa yake ya pili baada ya ile ya kwanza na mwigizaji Trevor Eagleson iliyofungwa Septemba 10 mwaka 2011 na kuja kupeana talaka Agosti 2013.
Asante sana Baby Sky, bila shaka ametufungua kujua zaidi mawili matatu kuhusiana na the royal wedding ya Prince Harry pamoja na Meghan Markle. Kama walivyosema, ni kama Cinderella story, ile hadithi ya Cinderella aliyekuwa mnyonge sana, lakini baadaye akaja kuolewa na Prince. Mimi naitwa Frederick Bundala aka Skywalker. Asante sana kwa kutune leo hii kwenye The Black Chair. Tukutane tena Ijumaa hapa hapa SNS kwa ajili ya show nyingine. Shukran kubwa sana kwa Baby Sky ambaye kama kawaida anahakikisha kwamba kipindi kinakujia kwa ustadi mkubwa. Kwa heri.
Meow. Kwa heri. Love you.
Kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.